Hiyo bado hawajamaliza. Of course ukija kuangalia kauli za Fadlu Davids, huyo kocha wa Simba, kwenye kauli yako alisema kwamba bado hawajamaliza. Ni kweli ukija kumwangalia Fadlu naye pia kwenye mazungumzo yake ni kama vile kuna baadhi ya wachezaji ambao bado hawajapata. Kuna baadhi pale anao, lakini waliokuwa nao ni kama vile hajaridhishwa nao na anataka wengine kama wale.
Fadlu kwanza mimi simuoni akisalia kwenye kikosi cha Simba.
Umuoni?
Yaani msimu ukianza, Fadlu akimaliza msimu, Fadlu Davids huyu huyu kocha akimaliza msimu wa 25 26 akiwa bado kwenye timu ile, yaani kabla hajaondoka kutimuliwa au kuvunja mkataba yeye, njoo uchukue 300,000.
Huyu kocha wa Simba akimaliza hizo hela.
Ndio nakwambia hela, uifikiri mchanga. Yaani Fadlu akiendelea kukaa msimu mzima pale, njoo uchukue hela 300,000.
Unataka kusema Fadlu anaweza kaondoka muda wote bwana.
Msimu hamalizi.
Amalize msimu.
Ndio nakwambia msimu hamalizi, aidha kwa kutaka yeye kuondoka au kwa kuondolewa.
Hiyo kwa sababu ya nini mpaka wanasema Fadlu anaweza asimalize hata msimu wenyewe?
Kwanza nakwambia matamanio yake ni kupata striker mwingine. Sio, umeelewa? Kwa hiyo bado wale aliokuwa nao katika kuwafundisha, kukaa nao pre-season, ameona kwamba hawa nilionao bado, pamoja na kumuondoa Ateba, bado hamna kitu. Mpaka mwalimu anazungumza hivyo. Mwalimu anajitokeza hadharani anasema nitammisi sana Che Malone Fondoh. Ni wazi kabisa Fondo hukumuondoa wewe. Mwalimu anasema nitamkumbuka sana Mohamed Hussein Tshabalala. Yaani mwalimu yeye anaishi kwenye kuwakumbuka tu wachezaji wake.
Ina maana walikuwa tegemezi.
Kwa hiyo inaonekana kwamba wale wachezaji wengine wameondoka kwa kutokupewa, kwa kutokuwa wanatimiziwa mahitaji yao, wengine wanaondoka labda pengine hawaelewani vizuri na viongozi na watu wengine ambao hawawatakii mema, pengine wanawaletea shida, wanaamua kuondoka. Kwa hiyo mimi binafsi simuoni Fadlu akiumaliza mwendo kwenye 25 26. Utakuja kuniambia save maneno yangu ndugu yangu Choice.
Na save kuona kuniambia kwamba hata kiwango cha Soa pia bado hajaridhika nacho.
Hajarizika nacho, ndio maana amesema anahitaji striker mwingine. She, unaenda kukutana na Yanga ambayo imeimarika. Yanga ambayo kwenye msimu 24 25 ameondoka mchezaji mmoja tu kwenye first 11 ambaye amemfunga Simba, Aucho. Replace ya Aucho ni wengi. Si umeelewa? Na mimi nataka nikwambie haya maneno wanayozungumza kutaka kukimbia kutiatia huruma kwa viongozi wa mpira wetu wa nchi, bodi ya ligi na TFF, haya walioyaanza kutiatia huruma, mimi nikwambie shehe wangu, nataka nikwambie tu ukweli. Wakiingiza timu tarehe 16, yani chanzo cha ugomvi wote kitakuwa pale. Watagawanyika mashabiki wao, wanachama wao 18,000 watagawanyika.
Tena.
Kundi moja litaenda kwa Mangungu, kundi lingine litakwenda kwa Tajiri, kundi lingine pia litaenda kwa Fadlu.
Kwa makundi matatu hayo.
Yatakuwa makundi matatu, niamini mimi.
Sasa msimu ulioisha sasa hivi ilikuwa ni makundi mawili, Mangungu na Moa. Sasa hivi litaongezeka.
Fadlu
Kaongezeka kwenye kundi.
wataanza kusema Fadlu sio mwalimu mzuri, Fadlu kaletewa wachezaji wazuri, nini kinaendelea? Fadlu machaguo yake yote aliyoyataka hawajamtekeleza. Na niwaambie wewe ambaye ni shabiki wa hii timu, acha kujipa 100%.
Pia
Hii timu yako unayoiona ni timu ambayo watu wamewapa wachezaji wengi bure. Selemani Mwalimu wamemnunua.
za ndani hizo
Wamemnunua.
wamepewa
Ile timu sasa hivi itakuwa inaitwa timu ya mikopo.
ya mikopo.
Watakuwa wanaitwa Mikopo FC. Sasa maneno yangu mimi nakwambia ndio nimewapa.
Watakuwa au ndo na wapo.
Sasa hivi nyinyi mnaitwa Mikopo FC. Kwa sababu kutoka kule sijui nini wapi huko kwa mheshimiwa mmepewa mchezaji bure.
Hiyo bure.
Kutoka huku kwa mheshimiwa waziri wa fedha Mwigulu Nchemba amekupeni huyo hapo bure.
Bure.
South Africa mmepewa wachezaji wawili kwa mkopo.
Bure.
Kutoka klabu Odi mmepewa mchezaji mmoja mkopo bure.
Bure.
Sijui wapi kule nako mmepewa bure. Kwa hiyo nyinyi ni wakina Mikopo FC. Kila kitu mnataka mpewe mikopo tu, mpewe mikopo. Wamekwenda kwa Musa Barakonte kuhitaji huduma ya Musa, wakaenda na swala la kutaka kukopa. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anacheza timu gani kule alikotoka, Jonathan Sowah.
Alikuwa ni winga msumbufu. Ghana nafikiri kule.
Ghana.
Mali au Ghana?
Ghana.
Yes. Kule mchezaji yule walikuwa wanamtaka kwa mkopo, winga msumbufu yule. Wakakataliwa.
Winga mtukutu huyo.
Yaani wewe kila kitu unaenda kuomba mikopo. Kila mchezaji unayemtaka unataka ukamchukue kwa mkopo. Fei ukamchukue kwa mkopo. Sijui nani unaenda kuomba kwa mkopo. Unakumbuka mpaka Prince Dube walipeleka barua na Azam wakathibitisha kwamba hawa majamaa wanamhitaji Prince Dube lakini kwa mkopo. Nyinyi mbona mnapenda mikopo?
Pato.
Kipato kuleta majivuno au kipato ufanyaje? Kipato kidogo ndio waende wakakope kope wachezaji.
Sio watalipa.
Hii. Jamani nyinyi si mtajiri namba 2 sijui barani Afrika.
Sio watalipa.
Ah, tia aibu. Kwa nini msiende kwa GSM?
Sio watamhudumia.
Kwa nini msirudi kwa Sport Pesa huyu? Hana baya, kakaa na nyinyi chini mkazungumza mkayamaliza. Napenda kukopa majamaa bwana hawa. Wachezaji wote au mikopo hivyo wamefika ngapi? 8, taarifa nizo nazo.
Nane.
Wachezaji wa mkopo wamefika 8.
Mbona wengi hivyo?
Wengi, si ndio maana nakwambia Mkopo FC. Ah, Mkopo FC. Yaani sasa kwenye Mkopo FC pale wanaweka picha gani? Yaani ndio hiyo Mkopo FC. Watatoa kile kichwa. Waweke nini? Mikopo. Saccos FC. Yaani waona wachezaji wa mkopo, uje uchukue ubingwa. Mbele ya Dar es Salaam Young Africans ukachukua ubingwa.
Wasao.
Na umepata taarifa Clement Mzize mitano tena.
Karudi tena.
Wameanza kuangalia sasa tunafanyaje? Yule mwenye nywele nyeupe, profesa wa mpira Pedo kabaki.
Pezuzu.
Clement Mzize kelele nyingi aondoke, kabaki.
Mwenye goli, training ya goli la kafu hilo.
She, unaenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans. Unakwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans, timu ambayo imekwenda Rwanda na wachezaji ambao Clement hayupo, Mudasiri hayupo, Ibra Bacca hayupo, Kapteni Dickson Job hayupo,
Wote hawapo.
Clement Mzize, Warid, Drogba, Ronaldo, Dilima, Nazario hayupo.
Wote hawapo.
Wanaenda kumpiga mtu Rwanda huko chuma tatu, wanarudi hapa. Sasa ile timu yote, yaani unakwenda kule Rwanda huna Mohamed Hussein,
Hiyo. Hapo ukatia 4 bila maana wote mmeshinda nyie.
unamtia mtu chuma 4, unarudi hapa.
Wote mmeshinda nyie maana.
Tuko Avic Town wanapikwa, timu inatengenezwa vizuri, wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wanafanya mazoezi kuliko hata wachezaji wa Barcelona.
Acha bwana.
Hayo maandalizi unayoyaona yanaendelea Avic Town, hayo maandalizi ni ya kumnyonyoa mnyama. Yaani inapofika tarehe ya kwamba Dar es Salaam Young Africans anakwenda kucheza na mnyama, basi harufu ya kunusa yale manyoya na kile kichwa kile cha mnyama na ule mkia, harufu inaanza hapa na Kawe kwa Mwamposa kule.
Acha bwana.
Unakuwa unaisikia
Inafika ile.
kule kule Kawe ambapo mheshimiwa anazindua leo.
Nazindua.
Huko huko harufu inafika mpaka kule.
Inafika huko.
Kwa hiyo ina maana wachezaji wanakuwa na hali ya kutosha. Ndio maana unaona viongozi wao wanafikiria kwenda kuahirisha. Baba akiahirishwi kitu.
Kwa mchezo upo pale pale.
Goma liko pale pale tarehe 16. Walete, tumewaambia kama mnataka mechi iahirishwe tarehe 16,
Wafanyaje?
kama mnaona tarehe 16 itakuwa ni siku ambayo nyinyi mtaathirika kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Tumewaambia pelekeni barua kuomba bodi ya ligi kwamba siku ya tarehe 10 ambapo itakuwa ni siku ya Simba Day, muwaombe TFF na bodi ya ligi siku ya Simba Day tarehe 10 upigwe mchezo wa Dar es Salaam Young Africans na nyinyi ngao iwepo pale. Yaani wewe siku ya matamasha, siku tamasha la hiyo hiyo, tamasha la siku hiyo hiyo, ngao ya jamii siku hiyo hiyo, ngao imekaa pale.
Yaani nataka kwenye Simba Day kama wanataka mchezo wa nini uelishwe, itabidi ipigwe kwenye Simba Day hiyo.
Ndio maana nasema kama wanaona tarehe 16 itakuwa imewabana, wapeleke maombi, wana nafasi kwamba siku ya tarehe 10 ambapo kwao itakuwa ni siku ya Simba Day, basi hiyo siku itumike kama sehemu pia ya mchezo wa ngao ya jamii. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu huko utaratibu kwa hivi, mapema tu wahamasisheni watu wenu na sisi tuhamasishe watu wetu, twende tukajae upande huu Simba, upande huu Yanga. Wataanza Simba, watambulishe wachezaji wao, watafuata Dar es Salaam Young Africans, watambulishe wachezaji wao. Kisha baada ya hapo, unapofika ule muda wa kile kipigwe, Ndo tunapiga sisi sasa.
Ina maana shughuli mbili zote mnaifanya siku hiyo moja.
Hakuna kualika timu kutoka wapi sijui wapi. Tukipiga sisi wote siku hiyo ya Simba Day.
Yanga Day hiyo hiyo, Simba Day hiyo.
Ili hiyo tarehe 16 mnayoisema, acha nini nayo. Tarehe 10 itumike kuwa siku ya kilele cha mwananchi, siku ya Simba Day, na siku hiyo hiyo ni siku ya ngao.
Na siku ya kipigo hiyo hiyo.
Adeke, afu mseme tukiwapiga hiyo tarehe 10, nafasi ya kwenda kimataifa mnayo au hamna? Muda upo au upo? Tukimaliza tarehe 10, 11 ondokeni.